Unasaidia cousin yako nguo the way mmekuwa tu mkisaidiana, unampea nguo kila siku tu the way umekuwa ukimsaidia. Kumbe this time round ameplan na mamake kukumaliza, na unapata skin disease, then that's how you die. Story time. So the girl mwenye alisaidiana nguo, acha tumuite Fei. Then huyu mwingine mwenye alisaidiwa, mwenye aliplan na mamake kumaliza huyu mwingine, tumuite Stella. So Fei amecome from a well off family, like a better family. Fei na Stella ni cousins, but Fei amecome from a better family. Fei wazazi wake wako well off somehow, lakini Stella ako chini. Na Stella amekuwa akiomba Fei nguo kila time, kila time, like kama anaenda mahali amekuwa tu ni ile wamegrow, wasichana ni wasichana wako kitu tuseme wako ni age mates, mmoja ako 15, mwingine 16 ama 17 hapo. So Stella amekuwa akiomba Fei nguo because Fei ako na nguo smart smart juu ni cousins, na cousins wanafunzangwa, like wanaambiangwa, "Treat your cousin well." Akikuja tu kuniomba nguo mimi nampea, anavaa hata kama anaenda wapi, because Stella hana manguo, ako na tunguo tudogo tu. Wenye tumegrow ushago tunajua hii ni kitu yenye imekuwa ikifanyika. Your cousins anaweza kuja akuombe nguo na unampea. Sisi tumekuwa tu tukisaidiana, but sahi kama unasaidia, umekuwa ukisaidia mtu nguo, after watching this story please refrain. So Stella anaendea nguo kwa kina Fei. Anaendea kwa mama ya Fei. Like unajua anaenda kuomba mama, anamwambia nimekuja kuambia kuomba nguo, kuomba Fei nguo. Then Fei anaalauiwa na mamake ampe nguo. So imekuwa this behavior.